Sijakuoa, nilikuwa nakuuliza una mtoto ukasema hauna. Na huyu ametoka wapi? Huyu ni nani?
Ni mtoto wangu.
We mtoto, we kijana, we ni mamako?
Ndio.
Mamako kabisa mzazi?
Ndio.
Sasa naomba mnisikilize. Stella, unataka kukaa kwangu? Huyu mtoto simtaki hapa kwangu. Tafuta unakokujua mpeleke.
Hapana.
Sasa mimi mama nitaenda wapi? Sasa nimekuja hapa ili niishi. Na baba tayari ameshafariki. Mimi nitaenda wapi tena?
Mungu usijali, nitaongea na babako.
Wewe utazungumza na nani wewe? Utazungumza na nani? Simtaki hapa kwangu.
Mama, naomba nisamehe. Mimi nilijua hivyo, nikikwambia ukweli hutokubali kuishi na mimi.
Sasa wewe kama umeweza kunificha kwa habari ya huyu mtoto, mangapi ulionificha? Wewe si unaweza ukaniwekea hata sumu nikanywa nikafa.
Siwezi. Niliteleza tu.
Sikiliza, naondoka. Naporudi hapa sitaki kumuona huyu mtoto. Wewe kijana, ninatoka. Nikirudi nisikukute hapa.
Samahani. Naomba tuongee basi, samahani.
Tifa! Tifa! Wewe ni nabii.
Karibu. Vipi? Kwani kuna tatizo?
Wewe mdogo wangu, wewe ni nabii wewe. Sasa nimeamini. Siku moja uliota ndoto ukaniambia kwamba kaka, yule mwanamke unayetaka kumuoa ana mtoto, na mimi nikawa nabisha sana. Kweli yule ana mtoto, tena sio mtoto, ana mbaba, mbaba, mbaba. Mdogo wangu, mimi naachana na Stella. Ninaachana na Stella.
Mwanangu, usihofu sawa? Mambo yote yatakaa sawa. Sawa mwanangu?
Lakini mama, kwa nini ulimdanganya?
Mwanangu, siwezi kukwambia hayo yote. Sawa? Mimi nilifanya hivyo tu kwa ajili ya kwangu. Mimi nilijua babako atakuwepo kule. Kwa hiyo usijali sana. Mungu ni baba wa yatima. Sawa? Sawa. Usijali. Sawa?
Yule alinificha, yani nimeletewa sasa hivi mtoto. Yule ana mtoto mkubwa, mwanaume mkubwa, mbaba, mbaba, mbaba. Mbaba. Sasa mdogo wangu sasa nasema hivi. Mimi Stella bas, bas, bas. Akae na mtoto wake.
Kaka. Kwani unampenda Stella?
Stella nampenda, nampenda ndio, lakini sasa sio kwa uongo huu.
Hapana kaka.
Mwongo yule mama mwongo yule. Mwongo yule mama.
Hapana kaka. Kwani Stella mwenyewe amekueleza nini juu ya mtoto?
Anaeleza nini sasa? Nidanganya mara kwanza, sasa hivi amekubali. Yaani ndio anasema nisamehe, nisamehe. Nisamehe kweli, kweli mimi ananidanganya mimi kweli.
Hawezi kumwacha Stella kwa sababu kisa ana mtoto. Kumbuka hilo.
Mdogo wangu, umenigeuka tena. Umenigeuka tena. Mwanzoni wewe si ulikuwa unaniambia kwamba yule nisimuoe, nimuulize ukweli. Nisimuoe. Umenigeuka tena.
Hapana. Kumbuka ule ni mwanzo. Alafu ni sasa. Huu ni wakati mwingine. Na ulishachukua maamuzi ya kumuoa. Hivyo basi, endelea na Stella. Siwezi kukugeuka kaka. Lakini kumbuka Stella anakupenda. Hivyo alifanya yote kukudanganya kaka, kusudi atimize ndoto zake kuwa na wewe. Hivyo kaka, hauna budi kumsamehe Stella.
Ya, ishara ya kumpenda mtu ni kumdanganya mtu.
Hapana, haina maana hiyo. Hivyo unapaswa kumsamehe Stella. Mungu mwenyewe anasamehe. Kaka, wewe ni nani ushindwe kumsamehe Stella kisa alikudanganya hapo awali? Kuna mangapi mema amekufanyia Stella? Leo hii uje umhesabie baya yake alikudanganya. Kaka,
Tifa.
msamehe Stella.
Tifa.
Ndio kakaangu.
Wewe hujaolewa. Tifa, Tifa, wewe unaongea hivi hujaolewa. Hujaolewa. Haujui maumivu ya mapenzi, hujui namna gani ndoa inaumiza. Inaumiza. Kwa nini anifiche? Kwa nini asingeniambia tu ukweli? Kwa nini anifiche? Kama ameweza kunificha hilo, amenificha mangapi? Amenificha mangapi? Mimi nimekuja tu hapa kwa sababu mimi Tunaheshimiana, nimekuja hapa tu hivyo, lakini wewe hujui maumivu, hujui maumivu ya ndoa Tifa, hujui.
Ni sawa kama umekuja kwangu kwa kuwa tunaheshimiana. Hivyo basi hauna budi kumsamehe Stella na mkaendelea kulea mtoto. Kaka, kumbuka Mungu wako anasamehe. Wewe ni nani kaka ushinde kumsamehe mke wako? Eh? Wewe una mangapi umefanya mabaya na Mungu mbona alikusamehe? Wewe ushinde kumsamehe Stella kweli kaka? Msamehe kaka. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo vumilia. Kama unampenda kweli mke wako, rudi mkaka yaongee haya, mlee huyo mtoto. Msamehe kaka mkeo, mlee huyo mtoto. Kaka, unataka kuniambia wewe ni mkamilifu wewe? Hujawahi kumkosea Mungu? Mbona Mungu wako amekusamehe? Wewe ushinde kumsamehe mke wako? Msamehe mkeo.
Nitakuja siku nyingine kwanza.
Alina.
Karibu mlango, pita mlango uko wazi.
Asante. Hodi.
Hey, jamani, wow. Oh, karibu jamani, za masiku za nyumbani.
Asante. Nzuri.
Mbona umepoa hivi?
Hamna tu mambo ya kawaida.
Mambo gani hayo yanayokufanya wewe mpaka upoe?
Si unajua tena ndoa shoga yangu.
Ah, mwenzangu sio kwa ndoa hizo. Hebu kaa kwanza uniambie. Maana yake sio kwa kupoa huko.
Kwa nini?
Umepoa? Unajua umepoa? Sijakuzoea kabisa yani. Hebu niambie. Nini kimekusibu?
Wewe acha tu. Yalionikuta ni makubwa.
Ni yapi yale?
Ni makubwa tena. Ile siri simevumbuluka.
We.
Yule mtoto sikaletwa.
Usiniambie. Ilikuwaje na wewe basi huko umesha, yani nilivyokuelekeza vyote naona hata ukuweka kichwani.
Hapana shoga yangu, sio kwamba sikuweka kichwani. Kichwani nimeliweka. Ila sema tu mtoto kaletwa, yani ghafla, huu ghafla. Utafanyaje? Babake na yule mtoto kafa.
What? Hey. Yule baba kafariki.
Baba kafariki.
Makubwa.
Hapa ninapokuambia yani nimeomba msamaha mpaka nimeomba tena. Sijui cha kufanya.
Sasa tuliza bora. Kila basi. Si unanijuaga spoy eh?
Shoga yangu. Ushauri basi.
Tuliza. Subiri sasa. Shoga yangu. Yaani labda tu nikwambie kitu. Mimi mwenyewe unaponiona hivi, nilikuwa na ndoa yangu, niliolewa. Upo.
Ikawaje shoga yangu?
Ila tu unajua tu matukio. Yule mwanaume siko kanipiga. Kanipiga mpaka nikazimia. Nikaamua tu niachane naye. Upo.
Sasa
Ila labda nikwambie tu kitu kimoja. Kwanza usikae roho juu eti kumwogopa mwanaume. Kwanza mwanaume mbele ya mwanamke si kitu. Kuna kitu nitakupa shoga yangu.
kitu gani?
Iko kitu. Fanya hivi. Akikomba maji ya kunywa, chukua, tia kile kitu. Nuia unachotaka jinsi gani ya kufanyia yule mwanaume au kwenye chakula.
Shoga yangu sije nikaenda jela mimi.
Acha uoga. Atakuwa kama zoba tu kwako. Kila kitu unachotaka kumwambia yeye kuitikia tu. Upo.
Wewe shoga yangu wewe. Sije nikaenda kuua mimi nikaenda jela.
Uwe wapi? Acha ushamba. Hebu kuwa kama mtoto wa mjini bwana.
Mbona makubwa?
Na ukishindwa hapo na kuchukua, tunaenda huko kwa mtaalamu wangu na kuchukua vitu vyangu. Upo?
Una uhakika shoga yangu?
Ah, ondoa shaka. Sema tu.
Nikaumbuka mimi baadaye.
Sema uko tayari au la?
Ah, mimi niko tayari shoga yangu. Nenda nilipokutuma basi.
Mke wangu, maji mengi hayawezi kuzimisha upendo.
Wala mito haiwezi kuzamisha. Sina budi kukusamehe. Nimekusamehe na huyu mtoto niko tayari kumlea. Tamlea kama mwanangu. Nitamtunza.
Asante mume wangu kwa kunisamehe.
Anayepaswa kupigiwa magoti ni Mwenyezi Mungu. Mimi nimekusamehe. Lakini unapaswa kumuomba Mungu pia msamaha, kwa sababu ni kosa kubwa sana kumkana mtoto. Ni kosa kubwa mno kumkana mtoto, kumkataa mtoto. Umuombe Mungu msamaha, lakini huyu mtoto pia umwambie mwanangu nisamehe, kwa sababu ulimkataa ni kana kwamba ulimuua. Unanielewa? Mimi nimekusamehe na huyu mtoto nitamlea vizuri kabisa. Basi hebu naomba nichukulie maji ninywe. Okay. Shika, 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 shika. Kuna nini humu? Eh? Umeweka nini? Niambie kweli, kuna nini? Wewe. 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 Sema ukweli, kuna nini?
Mazao.
Dawa. Dawa. Umeniwekea dawa. Umeitoa wapi? Eh?
Kwa elimu.
Elimu hiyo rafiki yako. Yaani wewe unaniwekea unga wa ndwele? Unataka kuniua? Wewe. Hakuna uchawi wala uganga juu yangu. Ninaye Yesu Kristo kwa Roho yake Mtakatifu unijulisha yote. Hebu subiri.
Huyo naye. Sina sana naye mimi huyu.
ELIMA.
Yes, ni mimi ndio ELIMA.
ELIMA muongo. ELIMA mchawi.
Wewe kaka, umetumwa au?
Wewe si ndio uliyempa dawa mke wangu aje niroge?
Umezinguka. Naleta majanga tena kwangu, si ndio?
Stella unamfahamu?
Stella. Yes, namfahamu. Ni rafiki yangu.
Kwa hiyo wewe ndio unachonganisha ndoa za watu, unataka watu watengane, si ndio?
Wewe kaka vipi? Mbona sikuelewi mada zako? Tangia umekuja hapa unataka uniharibie siku tu hapa mimi naona. Mimi niachanishe ndoa za watu. Umetumwa au yani sikuelewi.
Kwa kuwa kinywa hiki unakitumia kuchonganisha ndoa za watu, unataka watengane. Kuanzia saa hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mdomo huo hautanena kwa muda.